Asante sana Bishop Samuel, Mungu akubariki sana, na Bishop Joachim, Mungu akubariki sana.
Amen.
Bishop Akio, Mungu akubariki sana.
Yeah, nashukuru sana. Amin, amin, Bishop.
Kwanza nimemshukuru Mungu kwa nyinyi kuwa na mzigo mkubwa juu ya matatizo yanayotokea Mashariki ya Kati.
Amen.
Nafikiri tumeongea muda mrefu sana na kujaribu kuyajadili.
Yes, umeongea sana. Yeah.
Tungependa dunia iweze kuelewa vita vya Mashariki ya wapi?
Ndio.
Ya Kati, sio vita vya kidini, ni vita vya koo.
Ya kati. Ndio. Yako. Amen.
Vita vya nini?
Yako.
Vya koo. Uislamu ulianza mwaka 632 AD baada ya Kristo.
AD. Baada ya Kristo.
Ukristo ulianza miaka 33 AD na ulianzia Antiokia baada ya nani?
63 AD. Antiokia.
Ya Kristo. Lakini Wapalestina na Waisraeli wamekuwa wakipigana miaka mingi nyuma, mingi nyuma sana, mingi nyuma wamekuwa wakipigana katika hali zote zile, na tukaweza kuweka vizuri.
Mingi huko nyuma. Yes. Ndio. Ndio.
Watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini nasema hivyo ni vita vya koo, na tungependa dunia nzima iweze kuelewa, na hasa bara la Afrika ambalo linapenda kuingia kichwa kichwa, kwa sababu watu wengi sana hawaelewi mambo ya dini.
Ndio. Ndio. Yeah.
Haya mambo ya dini yana siri kubwa nini sana, yana siri kubwa sana, yana siri kubwa sana.
Ni kweli. Ndio.
Ndio maana unaweza kukuta hata kama wakati wa siasa unaweza kukuta kwamba wanasiasa wanakuja mpaka kwenye mazishi yako, unadhani wanakupenda, kumbe wanatafuta kura.
Na kumbe ni kura anatafuta kwenye mazishi.
Sasa haya masuala ya dini ni masuala ambayo yako very sensitive sana.
Ndio, ni kweli.
Kwa hivi ni vita vya koo.
Yeah.
Kwa nini tunasema vita vya koo? Tukichukua historia ya kuanzia nyuma, historia kuanzia nini nyuma, nyuma kuanzia Adam na nini, lilikuja gharika, alafu baada ya kuja lile gharika lilipiga, walipona watoto wangapi?
Ndio.
Watatu, Shem, Ham na Yafeti.
Watatu. Na Yafet.
Kupitia Shemu wamezaliwa ndio Waarabu na wana wa Israeli. Kupitia huyu Yafeti huyu wamezaliwa wazungu wote na makabila mengine, na kupitia Ham yule mtoto aliyelaaniwa ndio tulizaliwa bara la Afrika.
Yote. Ndio Afrika, bara la Afrika.
Lakini yule alikuwa na akili, kwa sababu hata ule mnara wa Babylon jemedari alikuwa ni Nimrod na alikuwa ni mweusi, black man. Sisi tulizaliwa kutawala, umenielewa bwana? Tulizaliwa kutawala. Sasa tukiacha hapo, tuje kwa Ibrahim. Ibrahim baba yake alikuwa anaitwa Tera na alitokea Uru wa Kaldayo.
Ndio.
Alikuwa ni kuhani kwenye nyumba ya miungu, kuhani kwenye nyumba ya nini?
Ya miungu.
Ya miungu. Kwa lugha nyingine alikuwa kama mganga wa nini? Wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji.
Mungu akamtoa kwenye uganga wa kienyeji, njoo nikubariki.
Yeah.
Akatoka yeye na Sara na mjakazi Hajiri, wakawa katika hiyo safari. Kwa kuchelewa kupata mtoto huyu akaingia kwa nani? Kwa Hajiri, kwa mapatano aliyokuwa amekubaliana, akazaliwa mtoto Ishmael.
Ajiri. Ishmael.
Ishmael naye alizaa watoto wengi tu, na kulitokea vagi kwenye urithi kati ya watoto wa Ishmael na watoto wa Hajiri pamoja na watoto wa Sara, yani kwa Isaka pamoja na Ishmael, kulitokea vile.
Masaidi 12. Wa Ajiri. Sara. Isaka.
Umesikia, lile ugomvi halikwisha, lakini Mungu alisema kwamba nitambariki Ishmael, atazaa masaidi 12, atatajirika, atakuwa hivi hivi na hivi, lakini agano langu nitaweka na Isaka.
Yeah. Ishmael. Isaka.
Sara alipokufa, Ibrahimu alioa mwanamke mwingine anaitwa Ketura na alizaa watoto vile vile, na watoto wao wako hapo hapo mashariki ya nini?
Aka Ketura. Alizaa watoto pia. Ya kati.
Mashariki ya Kati. Sasa huyu Sara nani? Sara mtoto wake alikuwa Isaka. Isaka naye alimuoa Rebeka akazaa watoto mapacha Esau pamoja na nani?
Akamchukua Rebeka.
Na Yakobo.
Yakobo.
Esau na Yakobo hawakuelewana, umesikia? Na watoto wa Esau wote wako mashariki ya nini? Ya Kati.
Wako Mashariki ya Kati.
Hata mtu yoyote akisema hivi ni vita vya kidini, huyo ni mwongo, na kama si mwongo haelewi vitabu.
Haelewi. Haelewi historia.
Sasa mtu aliyezaliwa mwaka 50 ataelewa kitu chochote? Mtu aliyezaliwa mwaka 1800 ataelewa? Lazima watu wenye elimu zetu tukae, tuangalie, tubukue, tuangalie.
Wasome.
Ndio maana wana wa Israel kuna wanaitwa rabi. Rabi ni watu wanaotafsiri maandiko.
Ndio.
Ndio maana likitokea tukio lolote wanakuja kwenye maandiko na kuyaangalia.
Wanaenda kutafsiri.
Sasa kwa nini Umoja wa Mataifa umepata kigugumizi? Umepata kigugumizi kwa sababu wao walikuwa wanatumia akili, hawakutaka kuruhusu nini kuangalia vitabu vinasema nini.
Nasema nini?
Sasa ukichukua tatizo la Palestina na ukasema kwamba ni tatizo la kidini, ni kosa kubwa sana, na yeyote anayezungumzia ni tatizo la kidini haitakii mema dunia.
Na watapata uvumbuzi.
Lile ni tatizo la koo, la kifamilia, la itaisha kifamilia, na wale wanaelewa kabisa watoto wa mama mmoja baba mbalimbali wanapigana.
Ko ya familia. Ndio.
Sasa wewe mdengeleko unaingilia nini pale?
Yeah.
Na ni makosa kuingiza dini. Alafu la pili, lazima uelewe Wayahudi huwa hawaenezi dini zao duniani, wao wamejikumbatia peke yao kuishi.
Hawaenezi dini.
Umenielewa bwana?
Ndio.
Huwa hawaenezi dini zao duniani.
Ndio.
Wenye kueneza dini duniani ni Waislamu na Wakristo.
Na Wakristo. Na Wakristo.
Hao ndio rivals ambao wanaweza kagombana muda wote, lakini ukisema Myahudi eti anapigania dini, ile ni uongo. Yule anatetea ukoo.
Anatetea nini? Ukoo. Na dunia lazima ielewe anatetea ukoo, na yuko tayari kupigana mpaka kufa kwa kutetea nini? Ukoo.
Ukoo.
Hapo lazima mkubwa mdogo amheshimu mkubwa.
Amheshimu mkubwa. Ah, uko sahihi.
Ndio maana dunia imekaa na kigugumizi. Umenielewa? Alafu bahati mbaya sasa title deed ya taifa la Israel ilitolewa na Mungu.
Ndio. Kabisa. Mpaka mipaka kila kitu.
Ile mipaka yote tu Mungu iko ndani ya Bible.
Iko ndani ya Biblia.
Lakini title deed ya hizi nchi zetu kama Kenya, Tanzania, Uganda zimetolewa na Wajerumani, Waingereza waliguaa kwa katiana.
Ziko Umoja wa Mataifa.
Lakini title deed wa wale iko juu.
Israel iko.
Sasa watu wakikataa kuikubali hiyo itawasumbua.
Itawasumbua.
Na ndio maana nikakuwa tumezungumzia ile mpande, ile sanamu aliona Nebukadnezar utawala wa dunia, aliona sanamu kubwa, alafu ile dhahabu ilikuwa ni nani? Iraq ilitawala dunia yote chini ya Nebukadnezar. Kabla ya Roma Empire ilikuja nani? Uyunani chini ya Alexander the Great, wakatawala dunia, wakawafundisha watu Kiyunani.
Muyunani.
Ndio maana hata Agano Jipya iliandikwa Kiyunani.
Kiyunani.
Umenielewa? Lakini nao alipokufa Alexander the Great, watoto wakagawana nchi, wakazidiwa na Warumi, Warumi nao wakatawala dunia. Alafu sasa Mungu anasema kuna utawala wa Rumi utakao nini? Fufuka, yani chuma mchanganyiko na nini? Na udongo, Ambayo ni hii Roma Empire, ndio hii jumuiya ya Ulaya.
Na udongo. EU.
Ina nguvu lakini sio kama ya kwanza.
Sio kama ya kwanza.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa hizi nchi nyingine zote sijui Uganda, South Africa, Tanzania, wapi hazikuwa kwenye listi, ziko kwenye kiweko hapa. Yaani zimetokea tokea tu, zimekatwa na hao watu.
Chipuka tu.
Kwa hiyo hatuko kwenye ile map, yani ile plan of God. Hata Marekani haipo.
Maana ile ni wahamiaji wameenda kule.
Marekani ilikuwa ni pori tu, hao ni wale wamehamia tu. Na wengi ni wazungu ndio wamehamia kule. Ndio maana unakuta Amerika ina abide na nini? Na Europe. Kwa hiyo kwenye hivi vita vinavyokwenda kibibilia, nikamwambia Iraq haitainuka tena.
Europe zaidi sana. Ndio.
Ndio hii itamuinua mtu mmoja mwenye akili na msomi wa hali ya juu kurekebisha uchumi wa dunia. Lakini Bible inamtafsiri kama Antichrist.
Antichrist.
Umeelewa bwana? Kuna ngoma zinakuja mbele, lakini mimi naomba tu tupate muda mwingine alafu tuweze kuyajadili haya mambo, itakwenda vizuri sana.
Ni kweli.
Sio vita vya nini, vya kidini, na ni makosa makubwa kuingiza masuala ya nini, ya dini, na Mungu atusaidie.
Amen.
Asante sana.
Amina. Amina Bishop.
Mungu awabariki sana.
Amina Bishop. Amina Bishop.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina. Nashukuru sana.
Asante sana.
Ufafanuzi mzuri sana.
Asante.